Tuna bahati kubwa leo tangu siku ya jana kuweza kumpokea balozi wa Marekani Mheshimiwa Michael Battle aliyewasili hapa kisiwani Mafia, ambapo leo tumekuwa na mazungumzo kuhusiana na ziara yake na mahusiano yake na Tanzania, lakini kuhusiana na wilaya yetu ya Mafia. Amekaribia vyema Mafia na amependa Mafia. Katika ziara hii tumezungumza mengi kuhusiana na maendeleo ya uchumi wa bluu, masuala ya tafiti pamoja na huduma za kijamii ikiwemo afya na elimu. Lakini pia tumeweza kutembelea kiwanja cha ndege, tumezungumzia kuhusiana na kutoa shukrani ya ufadhili waliofanya serikali ya Marekani kuhusiana na ujenzi wa kiwanja cha ndege, lakini pia wana mpango wa kufadhili kwa ajili ya upanuzi wa kiwanja cha ndege. Lakini tumefika naye kwenye hospitali yetu ya wilaya ambayo ameweza kujionea juhudi kubwa zilizofanywa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan juu ya uboreshaji wa miundombinu ya afya. Lakini Mheshimiwa Balozi naye pia ametuambia kwamba atatushika mkono kwa ajili ya kuongeza sehemu ya huduma. Pia shughuli ambayo itatupeleka leo hii kwenye kisiwa cha Juani ni katika kukabidhi uboreshaji wa magofu ya Kuwa. Lakini kupitia mazungumzo tuliyoyafanya hapo ofisini, tumezungumza mengi kuhusiana na ushirikiano ambao upo kati ya Tanzania na Marekani, lakini fursa ambazo zinapatikana kwenye kisiwa chetu cha Mafia ambazo watu wa Marekani wanaweza kuziendea na hata makampuni. So Your Excellency, I was all talk about your visit here in Mafia. We really appreciate on what you did on the government of United States did to Mafia. So you're welcome to precise concerning your visit here in Mafia and our courtesy call we had in the office.
Okay.
You're welcome.
So thank you so much.
Yes. Yes.
Of course, I will speak in English. It is an honor to be here in Mafia and to see the effectiveness of the runway that was able to be built with MCC funding years ago. The direct impact that that has on the economy of Mafia Island in terms of tourism and transportation is absolutely remarkable. I'm very happy to announce, of course, that we have a new MCC threshold project that will be unfolding in Tanzania. We're not quite sure at this point exactly which projects that threshold will tackle, but whatever it does, it will make an impact in the same kind of way that the previous endeavors did. I'm also glad to be a part today of visiting some of the work we're doing in the restoration of some of the artifacts that have been discovered in Mafia Island. This is a historic place. Not only are there Swahili artifacts, but I understand that there are Roman artifacts in different parts of this island. Mafia Island is an island that we should work hard to try to make sure that the rest of the world is aware of, so that more visitors can come, the economy can grow, and other opportunities for students and people who live here to flourish. It's an honor to be with you today and look forward to more collaboration with you on the great work that you and your staff are doing. So the American people, to the people of Mafia Island, we have always been friends of Tanzania and we will always be friends of Tanzania. This is a partnership that will never end. Thank you.
Okay, thank you.